I would ask them why they actually don't support M23 themselves.
Kumeibuka hisia mseto kidiplomasia kati ya nchi ya Rwanda pamoja na Afrika Kusini, na hii ni baada ya Rais wa Rwanda Paul Kagame kumshutumu vikali Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa na serikali yake kwa kile alichodai ni kupotosha ukweli kuhusu mgogoro unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, na amedokeza kuwa Rwanda ipo tayari kwa lolote endapo itahitajika kufanya hivyo. Ikiwa Afrika Kusini inataka kuchangia katika suluhu za amani, hilo ni jambo jema, lakini Afrika Kusini haina nafasi ya kuwa mpatanishi wa amani, na ikiwa Afrika Kusini inapendelea mvutano, Rwanda ipo tayari katika hilo wakati wowote. Kagame amesema hayo kupitia mtandao wake wa kijamii wa X, zamani kama Twitter. Kauli ya Kagame inakuja baada ya Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa kusema kwamba vita inayoendelea hivi sasa nchini Kongo inatokana na kuongezeka kwa mashambulizi ya kundi la waasi la M23 na wanamgambo wa jeshi la ulinzi la Rwanda dhidi ya jeshi la DRC na kushambulia walinda amani wa ujumbe wa SADC. Pia Rais Ramaphosa alisema waziri wa ulinzi Angie Motshekga, mkuu wa jeshi la ulinzi la Afrika Kusini Jenerali Rudzani Maphwanya na kamanda wa kikosi cha ujumbe wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika katika Kongo, SAMI DRC, Meja Jenerali Monwabisi Dyakopu wamefanya kazi kuhakikisha kuwa vikosi vya kulinda amani vinabaki na vifaa vya kutosha ili kuikabili M23, huku akisisitiza kuwa hatua hiyo haipo kwa ajili ya kuleta amani. Hadi sasa Rais Ramaphosa amemwagiza waziri wa ulinzi Angie Motshekga na mkuu wa jeshi la ulinzi la Afrika Kusini Jenerali Rudzani Maphwanya kuhakikisha kuwa vikosi vya kulinda amani vinabaki na vifaa vya kutosha ili kuikabili M23 mashariki mwa Kongo, huku akisisitiza kuwa hatua hiyo si kwa ajili ya kuleta uhasama na taifa lolote. Uwepo wa kijeshi wa Afrika Kusini mashariki mwa DRC si tangazo la vita dhidi ya taifa lolote au serikali yoyote, alisema Rais Cyril Ramaphosa. Kwa taarifa zaidi, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Main FM Tanzania na Main Digital.